Ndugu wananchi na hasa kina mama, mnisikilize kwa makini. Kwenye mitaa yetu kuna kitu kinaitwa bonanza. Mnafahamu bonanza? Mnajua bonanza? Bonanza ni mchezo wa bahati nasibu ambayo imeletwa na Wachina, na anayesajili hivi vitu sio halmashauri yetu, ni Bodi ya Taifa ya Bahati Nasibu. Lakini kila kinachosajiliwa kwenye nchi hii kina sheria zake, namna ya uendeshaji. Kamari haruhusiwi kucheza mtoto chini ya miaka, mtu chini ya miaka 18, lakini pia ina muda wake wa kucheza. Kwenye mitaa yetu ukizunguka utakuta mabonanza haya yanaanza kuchezwa asubuhi, tena na watoto, na walioleta hili jambo ni Wachina. Sisi watu wa mashariki tukatae hichi kitu. Ni lazima tuokoe kizazi chetu kwa kutokuruhusu kukimbilia kamari. Na nasema haya kwa sababu huko nyuma tumezungumza mengi ambayo yamefanyika kwenye kata yetu. Leo lazima tuambiane, kuruhusu watoto wa namna hii wasiende shule wakacheze mabonanza ni kutengeneza kizazi kibaya cha baadaye, kutengeneza kizazi cha uwezi baadaye, kutengeneza kizazi kisichokuwa na maadili baadaye. Lazima tujiulize, mtoto anayesoma darasa la 5 anapata wapi fedha ya kucheza kamari? Lazima ataiba kwa baba yake, lazima ataiba kwa mama yake. Siku akikosa ataiba kwa jirani, akikosa atavunja. Sisi kama viongozi tuna jukumu ya kuangalia leo, lakini kutazama kwa makadirio miaka mingine baadaye hali itakuwaje. Niwaombe watu wa Nzega Mashariki tushirikiane wote, tuzuie hii habari ya kamari kwa watoto wetu wadogo, na wale ambao kwenye majumba yao wana mabonanza, mtendaji wa kata na watendaji wote, ni kuombe wafate sheria, wafate sheria. Tukimkuta mtu ambaye mtaani anaendesha kamari ambao wanacheza watoto, mkamateni huyu mtu afate sheria. Mwongozo unasemaje kuhusiana na swala la kamari?